بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله: والإيمان بالقدر خيره وشره حلوه ومره، وكل ذلك قد قدره الله ربنا، ومقادير الأمور بيده، ومصدرها عن قضائه. Asema Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, na kuamini qadar, khairi zake na shari zake, hulwihi wa murrihi, tamu yake na chungu yake, kuamini makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawe ni ya kheri au ya shari, yawe ni matamu makadirio hayo au ni machungu. Wa kullu dhalika qad qaddarahu Allahu rabbuna, yote hayo Allah Mola wetu ameshayakadiria. Wa maqadiru al-umuri biyadihi, makadirio ya mambo yote yako katika mikono yake Allah. Wa masdaruha an qadaihi, na asli yake ni kutokana na hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima kila Muislamu aamini qadar, makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawe ya khairi au ya shari. Qala alima kulla shay'in qabla kaunihi fajara ala qadarihi, Allah amejua kila jambo, kila kitu amekijua kabla ya kukiumba. Fajara ala qadarihi, kikapita juu ya makadirio yake. La yakunu fi ibadihi qawlun wala amalun illa waqad qadah wa sabaqa ilmuhu bihi, haiwi katika waja wake kauli yoyote wala amali yoyote isipokuwa tayari Allah ameihukumu, wa sabaqa ilmuhu bihi, na ukatangulia ujuzi wake kwa jambo hilo. La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa waqad qadahu wa sabaqa ilmuhu bihi, haiwi kwa waja wake kauli yoyote wala amali yoyote isipokuwa tayari Allah ameshaihukumu na imeshapita ilmu yake, imetangulia ujuzi wake kwa jambo hilo. Qala ta'ala, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir, hivi Allah hajui alivyoviumba na yeye ni mpole na ni mjuzi. Kwa kila kauli na kila amali yoyote inayotokea kwa kiumbe chochote tayari Allah ameshaihukumu na kuikadiria kwamba atafanya hivi, atasema hivi. Yudhillu man yasha, Allah anampoteza anayemtaka. Fayakhdhuluhu biadlihi, anamkosesha nusra kwa uadilifu wake, si kwa dhulma. Wayahdi man yasha, na Allah anamuongoza anayemtaka. Fayuwaffiquhu bifadlihi, anamuwafikisha kwa fadla zake. Fakullun muyassarun bitaysirihi ila ma sabaqa min ilmihi wa qadarihi min shaqiyin au sa'id, kila mmoja ni mwenye kusailishiwa kutokana na taisir na tashil ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yaliyotangulia katika ujuzi wake na kadari yake. Kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala ameshamkadiria atakavyofanya na hatima yake. Kwa kila mmoja anasailishiwa kwa vile alivyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullu muyassarun bitaisirihi ila ma sabaqa min ilmihi wa qadarihi, kila mmoja katika viumbe vyake ni mwenye kusailishiwa kutokana na tasihili ya Allah na tasiri ya Allah, vile alivyomkadiria ndiyo hivyo hivyo atakavyokwenda kwa yale yaliyotangulia katika ujuzi wake na makadirio yake. Mtu hawezi kwenda kinyume cha ujuzi wa Allah, kinyume cha makadirio ya Allah. Kadari ya Allah, mtu atakwenda vile vile alivyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, awe mwema au mwovu. Ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yurid, ametukuka Allah Kupatikana katika ufalme wake jambo ambalo halitaki. Taala an yakuna fi mulkihi ma la yurid, ametukuka Allah kupatikana katika ufalme wake jambo ambalo halitaki. Au yakuna li ahadin anhu ghinan, au kuwa kwa yoyote kwamba hamuhitaji. Khaliqan likulli shay'in illa hu, ni mwenye kuumba kila kitu isipokuwa yeye. Rabbul ibadi wa rabbu a'malihim, yeye ni mola wa watu na ni mola wa amali zao. Wal muqaddiru li harakatihim wa ajalihim, Allah ndiye mwenye kukadiria harakati zake na mida yao na umri zao. Allah ndiye mwenye kukadiria yote hayo. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, awalan al-imanu bil qadari ahadu usuli al-imani sita al-mubayyana fi hadithi Jibril al-mashhur. Kuamini qadar, kuamini makadirio ya Allah ni moja katika misingi ya imani, misingi sita iliyobainishwa katika hadithi ya Jibril iliyo mashhur. Fa innahu sa'alahu 'anil iman, kwani Jibril alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu iman. Faqala, Mtume akajibu, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Mtume alipoulizwa na Jibril kuhusu iman mbele ya masahaba, Mtume akajibu iman ni kumwamini Allah na kuamini malaika wake na kuamini vitabu vyake na kuamini mitume wake na kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar, makadirio ya Allah, khairihi wa sharrihi, makadirio ya khairi na makadirio ya shari. Kwa hiyo qadar ni moja katika nguzo za imani sita. Ni lazima kila Muislamu aamini kwamba kila lililotokea na kila linalotokea na kila litakalotokea liko ndani ya makadirio ya Allah azza wa jalla, liwe la khairi au liwe la shari. Alhadith akhrajahu Muslimun fi sahihihi wa huwa awwalu hadithin fi kitabil iman alladhi huwa awwalu kutubi sahihihi. Hii ni hadithi ya mwanzo katika kitabu al-Iman ambayo ndiyo mwanzo wa vitabu vya sahihi yake vile vyuo. Wajaa fi isnadihi anna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma haddatha bihi an abihi lilistidlali bihi ala al-imani bilqadar. Pia imekuja kwa isnadi yake kwamba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alizungumza hadithi hii kutokana na baba yake kwa ajili ya kuitolea dalili ya kuamini qadar. Indama saalahu Yahya ibn Ya'mur wa Humayd ibn Abd al-Rahman al-Himyari an unasin wujidu fil Iraq yunkiruna al-qadar. Alipoulizwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, alipoulizwa na Yahya ibn Ya'mur na Humayd ibn Abd al-Rahman al-Himyari kuhusu watu waliopo kule Iraq, yunkiruna al-qadar, watu hao wanapinga qadar, wanapinga makadirio ya Allah. Wa anna al-amra unufun, na kwamba mambo yanajifanyia yenyewe kwa yenyewe tu, si kwa makadirio ya Allah. Kuna watu wanaopinga qadar wanaitwa qadaria. Moja katika vikundi vipotofu katika Uislamu, kikundi kinaitwa Qadaria. Hawa ni watu ambao wanapinga makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala ya mambo yote. Kwa wanasema mambo yanatokea yenyewe kwa yenyewe tu bila kujua kwa Allah na bila makadirio ya Allah. Faqala lisail Ibn Umar radhiyallahu anhuma, akamwambia huyo mwenye kuuliza kuhusu watu hao, akamwambia faidha laqita ulaik, ukikutana nao watu hao, fa akhbirhum anni bari'un minhum, waelezee kwamba mimi ni mwenye kuepukana nao, mimi niko mbali na watu hao wanaopinga makadirio ya Allah. Wa annahum buraa'u minni, waelezee pia kwamba wao wameepukana na mimi, wako mbali na mimi, mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, mimi na wao tofauti na wao na mimi tofauti.
Walladhi yahlifu bihi Abdullah ibn Umar, lile analoliapia Abdullah ibn Umar, law anna li ahadihim mithla Uhudin dhahaban fa anfaqahu ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qadar. Akaapa Ibn Umar na kusema kwamba lau mmoja wao ana mfano wa jabali Uhud dhahabu, ana dhahabu mfano wa jabali Uhud, fa anfaqahu, akalitoa jabali hilo au dhahabu hiyo kwa ajili ya sabilillah, akatoa dhahabu hiyo kwa ajili ya Allah, Allah asingemkubalia dhahabu hiyo hatta yu'mina bil qadar, mpaka aamini qadar. Akaapa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, lau anna li ahadihim mithla Uhudin dhahaba, lau mmoja wao ana dhahabu mfano wa jabali Uhud, fa anfaqahu, akaitoa dhahabu hiyo fi sabilillah, ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qadar, Allah asingemkubalia mpaka aamini qadar. Kuonesha wajibu wa kila Muislamu kuamini jambo hili la qadar, makadirio ya Allah. Huwezi ukawa ni Muislamu lakini huamini makadirio ya Allah, haiwezekani. Thumma haddatha bil hadithi an abihi, kisha akaitoa akaizungumza hadithi hii kutokana na baba yake. Wa hadithu Jibrila an Umar min afradi Muslim, hadithi ya Jibril kutokana na Umar bin Khattab ni katika afrad ya al-Imami Muslim. وقد اتفق الشيخان على إخراجه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وموافقيانا الإمام البخاري ومسلم kuitoa hadithi hii kutokana na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. ثانيا جاء في Quran آيات كثيرة وفي السنة أحاديث عديدة تدل على إثبات القدر. Imekuja katika Qur'ani, zimekuja katika Qur'ani aya nyingi, na katika sunna zimekuja hadithi nyingi zinazofahamisha kuthibitisha jambo hili la qadar. Kuna aya nyingi na hadithi nyingi zinazothibitisha hii qadari ya Allah. Qala Allahu azza wa jalla, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba biqadar, kwa makadirio. Allah anathibitisha katika Qur'ani jambo hili la qadar. Kwa hiyo ukipinga qadar umepinga Qur'ani, ukipinga qadar moja kwa moja umepinga maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Wa qala ta'ala, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema hayatatupata isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameshayakadiria yatupate. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema hayatatupata isipokuwa yale ambayo Allah ameshayakadiria yatupate. Kila jambo linalompata mtu tayari Allah ameshalikadiria limpate. Waqala ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Halikumpata katika ardhi, ma asaba min musibatin fil ardi, linalompata mtu msiba wowote katika ardhi, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu, isipokuwa liko katika kitabu limeshaandikwa, min qabli an nabra'aha, kabla hatujauumba msiba huo tayari limeshaandikwa kwamba kuna msiba fulani, kuna janga fulani litampata fulani au litawapata watu fulani. Inna dhalika ala Allahi yasir, hayo kwa Allah ni mepesi. Kwa kila linalompata mtu au lililompata au litakalompata, tayari Allah ameshaliandika limpate na kulikadiria, hana ujanja. Hiyo ni katika Quran. Wa amma sunna faqad aqada kullu min al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim fi sahihihima kitaban lilqadar. Ama katika sunna hadithi, kila mmoja katika Imam al-Bukhari na Imam Muslim ameweka kitabu, ameweka mlango kuhusu jambo hili la qadar.
Ishtamala ala ahadith adida fi ithbati alqadar, milango hiyo imekusanya hadithi nyingi zinazothibitisha qadari ya Allah. Rawa Muslimun fi sahihihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Mu'min mwenye nguvu ni bora na Allah anampenda sana kuliko mu'mini dhaifu. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini aldhaif. Mu'min qawi mwenye nguvu, nguvu ya iman ni bora na Allah anampenda sana kuliko mu'mini dhaifu wa iman. Wa fi kullin khair, na kila mmoja ana khairi katika hao mu'min qawi na huyo dhaif, kila mmoja katika hao kuna khairi. Ihris ala ma yanfa'uka, fanya pupa kwa yale mambo ambayo yanakupa manufaa. Wasta'in billah, na mtake msaada Allah. Wala ta'jaz, usifanye ajizi. Wasta'in billah, mtake msaada Allah kufanya mambo ambayo yanakupa manufaa. Wala ta'jaz, usifanye ajizi. Wa in asabaka shay'un, likikupata jambo lolote, fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha. Likikupata jambo lolote usiseme lau mimi ningefanya hivi ingekuwa kadha wa kadha. Walakin qul qaddara Allahu wama shaa fa'al, sema Allah ameshakadiria na analotaka Allah hufanya. Fa inna law taftahu amala shaitani, kwani hiyo lau yako inafungua milango ya sheitani, amali za sheitani. Ndiyo anayekwambia hivyo kwamba ungefanya hivi ingetokea kadha, usingefanya hivi isingetokea kadha. Lakini ni makadirio ya Allah, huwezi ukajizuia. Wa in asabaka shay'un, hadha ndio hapa ndio mahallu shahid. Wa in asabaka shay'un, likikupata jambo lolote, fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha, useme lau ningefanya hivi ingetokea kadha wa kadha, lakini sema qaddara Allahu wama shaa fa'al, Allah ameshakadiria na analotaka Allah hulifanya. Fa inna law taftahu amala shaitan, kwani lau hufungua amali za shaitan. Warawa Muslimun biisnadihi ila Taus qala adraktu nasan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yaqulun kullu shay'in biqadar, nimewadiriki watu katika masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wanasema kila jambo liko katika makadirio ya Allah. Kullu shay'in biqadar, kila jambo liko ndani ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal wa sami'tu Abdullah ibn Umar yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu shay'in biqadar hatta al-'ajza wal-kays au al-kays wal-'ajz, kila jambo liko katika makadirio ya Allah, hata ajizi. Ajizi pia, kama mtu ana ajizi kushindwa kufanya jambo, pia liko katika makadirio ya Allah. Walkais, na ile uwezo na werevu wa kufanya jambo pia liko katika makadirio ya Allah. Au mtume alisema au alkais wal ajz, ima alianza kusema al-ajzu au walkais, au alisema alkais wal ajz. Qala wal ajzu wal kaisu dhiddan, ajzi na kais ni vinyume viwili. Ajizi na kais, kais ni ule werevu na uchangamfu wa kufanya jambo, ajzi ni kushindwa kufanya jambo. Sasa hivi ni vinyume viwili, lakini vyote vimo katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fanashatu nashiti wa kasalu lkasuli wa ajzuhu kullu dhalika biqadar, uchangamfu wa mchangamfu, mchangamfu anapopata uchangamfu akafanya jambo, na uvivu wa mvivu na ajizi yake, yote hayo yako ndani ya makadirio ya Allah. Fanashatu nashiti wa kasalu lkasuli wa ajzuhu kullu dhalika biqadarin, uchangamfu wa mtu mchangamfu na uvivu wa mvivu na ajizi yake, yote hayo yako katika makadirio ya Allah azza wa jal. Qala an-Nawawi fi sharh al-hadith wa ma'nahu anna al-ajiza qad qaddara ajzuhu wal-kayyisu qad qaddara kaysuhu.
Maana yake hadithi hii ni kwamba yule ajiz, mwenye ajizi, umeshakadiriwa hiyo ajizi yake, ajizi yake imekadiriwa na Allah. Walkayis, na yule mwerevu mchangamfu anayefanya mambo, tayari werevu wake nao umekadiriwa. Si kwamba ni yeye mwenyewe kwa ujanja wake amekuwa ni mchangamfu wa kufanya mambo mema. Tayari Allah ameshakadiria afanye. Ndio kullun muyassarun bima khuliqa lahu, kila mmoja atasailishiwa vile alivyoumbiwa. Waqala sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa waqad kutiba maq'aduhu min aljanna wa maq'aduhu min annar, hakuna yote katika nyinyi isipokuwa tayari yamekadiriwa makazi yake ya peponi na makazi yake ya motoni. Ma minkum min ahadin illa waqad kutiba maq'aduhu min aljanna wa maq'aduhu min annar, hakuna yote katika nyinyi ila tayari yameshakadiriwa makazi yake ya peponi na makazi yake ya motoni. Faqalu ya Rasul Allah afala nattakilu, wakasema mtume wa Allah, situtegemee hivyo ilivyokadiriwa tu, tujiachie tutegemee ilivyokadiriwa tu. Faqal, mtume akamwambia i'malu, fanyeni amal, fakullun muyassarun, kila mmoja atasailishiwa vile alivyokadiriwa. Mtu akikadiriwa kuwa mwema atasailishiwa kufanya mambo mema, akikadiriwa kuwa muovu atasailishiwa kufanya mambo maovu. Fakullun muyassarun bima khuliqa lahu. Thumma qara, kisha mtume akasoma, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra, ama mwenye kutoa akamcha Allah, wasaddaqa bilhusna, na akaamini akasaddiq kalimatu shahada au akasaddiq pepo. Ikhtilafu ya mufassirin, baadhi ya mufassirin wanasema alhusna la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, wa baadhum fassaru bilhusna aljanna. Kwa hiyo akaamini pepo, ila qawlihi fasanuyassiruhu lilusra. Rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ali radhiyallahu anhu. Kwa hadithi hizi zinathibitisha makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kila kitu na ya kila mtu. Qala wal hadithu yadullu ala anna a'mala al-ibadi as-salihah muqaddara. Hadithi inafahamisha kwamba amali za watu, amali njema za watu zimeshakadiriwa. Watuaddi ila husuli saada wa hiya muqaddara, amali hizo njema zinapelekea kupatikana furaha na pia imeshakadiriwa hiyo. Kadhalik wa a'maluhum sayyi'a muqaddara, amali zao mbaya pia zimeshakadiriwa. Watuaddi ila shaqawa wa hiya muqaddara, amali mbaya zinapelekea kwenye uovu na huo uovu pia tayari umeshakadiriwa na Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala qaddara al-asbaba wal musabbibat, Allah subhanahu wa ta'ala ameshakadiria sababu na venye kusababisha. Wa kullu shay'in la yakhruju an qada'i llahi wa qadarihi wa khalqihi wa ijadihi, kila kitu hakiwezi kutoka na hukumu ya Allah na makadirio yake na kuumba kwake. Wa kullu shay'in la yakhruju an qada'i llah wa qadarihi wa khalqihi wa ijadihi, kila kitu hakiwezi kutoka nje ya hukumu ya Allah na kadari yake na kuumba kwake. Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawman faqala. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema nilikuwa nyuma ya Mtume sallam katika mnyama wake. Nilikuwa nyuma ya Mtume sallam, yeye ndio anayepeleka mnyama, mimi nimekaa nyuma. Tawadhu ya Mtume sallam. Faqala, akasema ya ghulamu, ewe kijana changu, inni uallimuka kalimati, mimi nitakufundisha matamshi mengi. Kwanza, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake, Allah atakuhifadhi ukifanya hivyo. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utampata Allah yuko mbele yako. Ihfadhillaha Tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utampata Allah yuko mbele yako, anakuelekeza kwenye mambo ya kheri, anakukinga na mambo ya shari, ikiwa utatekeleza amri zake na kuacha makatazo yake. Idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah. Wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu laka. Jua kwamba umma wote lau utakusanyika wakupe manufaa ya jambo fulani, lam yanfa'uka, hawezi kukupa manufaa illa bishay'in qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa jambo ambalo tayari Allah ameshakukadiria ulipate. Hawawezi wakakupa manufaa umma wote hata wakikusanyika, isipokuwa kwa jambo ambalo tayari Allah ameshakadiria ulipate. Walau ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in, lau umma wote utakusanyika wakupe madhara ya jambo, wakudhuru kwa jambo fulani, lam yadhurruk, hawawezi wakakudhuru illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, isipokuwa kwa jambo ambalo tayari Allah ameshakukadiria likudhuru. Dalili ya qadar, mahallu shahid ya hadithi hii ni hapa. Wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Jua kwamba umma lau ukikusanyika wakupe manufaa ya jambo fulani, hawawezi wakakupa manufaa isipokuwa kwa jambo ambalo tayari Allah ameshakukadiria wewe ulipate jambo hilo la manufaa. Walau ijtamau, kinyume chake, lau wakikusanyika ala an yadhurruka bishay'in, kwamba wakudhuru kwa jambo, lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka, hawawezi kwa kudhuru isipokuwa kwa jambo ambalo Allah ameshalikadiria kwako likudhuru. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, tayari kalamu zimeshaondolewa na mabuku ya kuandika yameshakauka. Rawahu Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Qala Sheikh al-Abbad wa hadha al-hadith sharahahu al-Hafidh Ibn Rajab fi kitabihi Jami' al-Ulum wal-Hikam fi sharh 50 hadithan min jawami' al-kalim, wa huwa al-hadith at-tasi' aw huwa al-hadith at-tasi' ashar min al-arba'in an-nawawiyya. Kisha akasema Sheikh al-Abbad, al-imanu bil-qadar lahu arba'u maratiba la budda min i'tiqadiha. Kuamini qadar kuna maratib nne, daraja nne ambazo lazima kuziitakidi. Kuamini qadar lahu arba'u maratib la budda min i'tiqadiha, ni lazima kuitakidi maratibu hizi nne za qadar. Almartabatu alula ilmu Allahi alazali fi kulli ma huwa kain, ni ilmu ya Allah ya azal katika kila jambo lililokuwa kwamba lina ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna kulla kainin qad sabaqa bihi ilmu Allahi azala, kwani kila jambo lililopo tayari umetangulia ujuzi wa Allah wa azal kwa jambo hilo. Kila jambo lililokuwa qad sabaqa bihi ilmu Allahi azala, umeshatangulia ujuzi wa Allah kwa jambo hilo tangu azal. Wala yatajaddadu lahu ilmun bishay'in lam yakun aliman bihi azala, haliwezi kuwa jipya, hauwezi kuwa mpya ujuzi wa Allah wa jambo ambalo lam yakun aliman bihi, hakuwa akilijua huko nyuma azal. Hakuna kwamba Allah ilikuwa hajui halafu ndio akajua, hakuna katika jambo hilo. Tayari ujuzi wa Allah umetangulia kila jambo. La yatajaddadu lahu ilmun bishay'in lam yakun aliman bihi azala. Waqad sabaqa idahu hadhihi almartaba inda alkalami ala sifati ilmi Allah fi alfaqrati raqmi 7. Sema imetangulia uwazi wa haya wa daraja hii wakati wa kuzungumzia sifa ya ujuzi wa Allah katika fakra zilizopita namba 7. Athania, martaba ya pili iliyoko katika qadar, kitabatu kulli ma huwa kainun fi lawhil mahfudh Qabla khalqi samawati wal ardi bi 50,000 sana, kuandikwa kila kitu kinachokuwa katika lauhil mahfudh kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Tayari Allah ameshaandika kila kitu katika lauhil mahfudh kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000, ameshaandika kila kitu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kataba Allahu maqadira alkhalaiqi qabla an yakhluqa Allahu as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Qal wa arshuhu ala alma. Allah ameshaandika makadirio ya viumbe vyake vyote kabla Allah hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000, ameshakadiria na kuandika kila kitu. Wa arshuhu ala alma, na hali arshi yake iko juu ya maji. Rawahu Muslimun min hadithi Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma. Hii ni martaba thania ya qadar. Kwa ukiamini qadar, uamini kwamba kuna ilmu Allahi ya kila kitu na kuna maandishi kwamba Allah ameandika kila kitu kabla ya kuumba mbingu na ardhi, ameshaandika kila kitu kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Athalitha mashi'atullahi wa iradatuhu, kutaka kwa Allah, Allah azza wa jalla, kutaka kwake. Qala fa inna kulla ma huwa kainun innama hasala bimashi'atillah, kila kilichopo kimepatikana kwa kutaka kwa Allah. Kila kitu ametaka Allah subhanahu wa ta'ala kukiumba akakiumba, ametaka Allah subhanahu wa ta'ala akakikadiria kila kitu. Mashi'atullahi wa iradatuhu. Qala wala yaqau fi mulki llah illa ma aradahu Allah, halitokei halipiti katika ufalme wa Allah isipokuwa alilotaka Allah. Fama shaa Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun, alilotaka Allah huwa, asilolitaka haliwi. Kwa kila linalotokea tayari Allah ameshalitaka, ameshalikadiria na kulijua na kutaka litokee. Kama Allah hajataka haliwezi kutokea. Kwa hiyo kuamini qadar pia inaingia kuamini kutaka kwa Allah kwa kila jambo linalotokea. Arabia, martaba ya nne, ijadu kulli ma huwa kainun wa khalquhu bimashiati llah, kukipatisha na kukiumba kila kilichokuwa kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kutaka kwake. Wa khalquhu bimashiati llah, na kukiumba kitu hicho kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wifqan lima alimahu azalan wa katabahu fil lawhil mahfuz, hali yakuwa ni muwafaka wa vile alivyojua tangu zamani na kuandika katika lawhil mahfuz. Kwa kila kinachokuwa tayari Allah ameshakijua na kukiandika katika lawhil mahfuz na kukitaka kitokee. Qala fa inna kulla ma huwa kainun min dhawatin wa af'alin huwa bi khalqi llahi wa ijadihi, kila kinachokuwa katika dhati na katika vitendo vya watu ni kwa kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari Allah ameshakiumba, ameshakikadiria kiwepo. Kama qala Allahu azza wa jalla, Allahu khaliqu kulli shay, wa qala wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah ni mwenye kuumba kila kitu. Pia Allah anasema Allah amekuumbeni na hayo mnaoyafanya pia ameyaumba. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi nyote, wama ta'malun, na hayo mnaoyafanya pia Allah ameyaumba. Kwa hiyo kuamini qadar kunaingia maratibu hizi nne: kuamini ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamini maandishi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hilo, na kutaka kwake na kuumba kwake kitu hicho. Jambo hili, mambo manne yote lazima yawepo. Kwa wanaopinga qadar pia wanapinga ilmu Allah, wanapinga ilmu Allah, wanapinga maandishi ya Allah, wanapinga kutaka kwa Allah, pia wanapinga kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya mambo haya. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.